Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa ad-dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm waftah alayna bi ma'rifati al-ilm wa zayyin akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inshallah tutaendelea na huu mlango wa hija, na inshallah Mungu akitupa uhai na uzima na uwezo tutamaliza leo mlango wa hija, na tutaingia sasa kwenye mazungumzo kuhusiana na tarbia na malezi, yani malezi ya nyoyo za wanadamu. Naam. Asema Sheikh, sunanul haji, sunna za nini? Za haji. Haya, mimi tutasoma wa amma sunan.
Wa amma sunanu fakulu ma siwal arkani wal wajibati. Faman taraka
Ruknan.
ruknan lam yasihhu hajjuhu wala
Lam yasihha hajjuhu.
yasihha
Hajjuhu.
hajjuhu wala yahillu min ihramihi hatta ya'tiya bihi wala yajburuhu
Naam. Damun.
damun wala ghayruhu.
Haya. Kisha asema
Wa thalathatun min al-arkani la tafutuhu ma dama hayyan wa hiya at-tawafu was-sa'i wal-halq.
maadama hayyan. Wasayu. Walhalqu. Haya. Haya. Sasa asema sunanul haji, sunna za nini? Za hija. Asema wa amma sunan, ama sunna za hija. Jamani, kama tunakumbuka tumezungumzia nguzo za hija siku ya kwanza. Kisha tukazungumzia wajibati za nini? Za hija jana. Tukasema wajibati ni vitu ambavyo usipovifanya hija ina upungufu. Imeswihi lakini ina nini? Ina upungufu. Badili yake lazima ufanye nini? Uchinje. Tukasema kama kuketi Muzdalifa, kulala Muzdalifa ule usiku wa nahri. Tukasema kama kulala Mina zile siku tatu zile. Sio? Hii ni mifano. Sasa azungumzia sunna, akwambia sunna. Akwambia ama sunna ni nini? Asema fakullu ma siwal arkani wal wajibati. Sunna ni kila kitu kisichokuwa nguzo na kisichokuwa nini? Wajibati, si katika wajibu, si nguzo na si nini? Si wajibu. Basi zote zilizobakia sunna. Zote zilizobakia nini? Sunna. Haya. Hata tuanze kuzitaja, tutazitaja mbio mbio tu. Sunna za hija. Maana yake wewe ukaenda kule inshallah Mungu akitupa uhai na uzima ndio utazijua zaidi. Maana kama tulivyosema utazifanya. Katika sunna ni kuswali rakaa mbili kabla ya kupiga ihram. Kabla ya kutia nia ihram ni sunna ufanye nini? Swali rakaa mbili. Ile ni sunna. Ni sunna uoge. Sawa? Ni sunna ukiingia Maka, kabla ya kuingia Maka yani uoge. Ni sunna uingie Maka mchana. Ni sunna ukiingia Al-Kaaba pale, ukiingia yani si Al-Kaaba, ukiingia kwaitwaje pale? Msikiti wenyewe upige tawafu ile ya kuingia, inaitwa tawafu al-qudumi. Sawa?
Yani uangalie angalie kidogo
Uzunguke, utufu Al-Kaaba, utufu Al-Kaaba, uzunguke Al-Kaaba. Ile tawafu ile ya kwanza inaitwa tawafu ya qudum.
uzunguke tatu kama mara moja ama saba.
Mara saba. Lazima mara saba. Tawafu lazima mara saba, eh? Hakuna tawafu ya mara moja. Sawa, eh? Haya. Pia katika sunna kuna adhkari fulani huwa zinaletwa wakati wa tawafu. Ukienda kule utaona kuna vitabu vingi mashallah vimetungwa vina maadhkari adhkari. Ukiwa wewe watufu pale zile mara saba, kuna vitu wasoma, kuna dua wasoma soma. Sawa? Eh? Kuna zile dua labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mpaka mwisho wa zile dua. Dua ziko nyingi sana. Ukiwa wafanya sa'i, sa'i tulisema nini? Ni ile kukimbia kutoka mlima wa Safa ama kutembea kutoka mlima wa Safa mpaka Marwa, kisha kurudi, kwenda kurudi. Pale pia kuna adhkari zake, kuna namna zake. Kisha katika kutufu ile tawafu tulisema kuna sunna, sunna zenyewe kwa mfano ile tawafu tatu za kwanza kwanza ukimbie. Kisha hiyo ambayo wasema ya kuacha bega lako la upande wa kulia liwe wazi, yani uipitishe ile nguo kwa chini ya bega ama tuseme chini ya kwapa. Unaona? Hizi zote ni sunna. Hizi zote ni sunna. Si lazima. Hizi zote ni nini? Ni sunna. Haya. Miongoni mwa sunna ni kunywa maji ya Zamzamu.
Ni kushumu Hajarul Aswadi, ni kwenda ukiweza ufanye nini? Ulibusu. Kama hutoweza nenda ngaa uweke mkono tu pale. Kama hutoweza nenda hata kama una bakora uigusishe ile bakora pale kisha ubusu. Kama hutoweza hata kwa mbali salimia ile Hajarul Aswad. Sunna hizi zote. Sunna, nafikiri maji yamwagika. Sasa miongoni mwa sunna, sunna kama tulivyosema yani ni nyingi. Utapata ukaenda Arafa kama tulivyosema, ukiwa Arafa umuombe Mungu, ulie, uweke moyo wako, usiwe wafikiria chochote, uwe na khushui, uombe istighfari, uombe Waislamu. Hizi zote ni sunna. Hizi zote ni nini? Sunna. Sunna ziko nyingi. Sunna ziko nyingi. Tamam. Kisha asema shekhe sasa azungumzie masala, ashamalizana na sunna, yeye hazitaji sunna maana ziko nyingi sana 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 sana. Hata hazitaji. Asema faman taraka ruknan, basi mwenye kuacha nguzo, lam yasiha hajuhu, hija yake haifanyi nini? Haiswihi. Faman taraka ruknan, basi mwenye kuacha nguzo hija yake haifanyi nini? Haiswihi. Wala yahillu, na hatotoka min ihramihi, kutoka katika ile ihramu, hatotoka katika ihramu, yeye atahesabiwa kuwa bado yuko katika nini? Ihramu, mpaka afanye nini? Hata yati bihi, mpaka afanye ile nguzo. Ile nguzo wewe kwa mfano kuna nguzo mtu amwacha, tutazitaja zile nguzo. Mtu amewacha, tutamwambia baba, wewe hutoki kwenye ihramu madamu ushatia nia hija, hutoki kwenye ihramu mpaka ile nguzo uifanye nini? Uifanye. Asema shekhe, wala yajburuhu damun wala ghairuhu, na haifungi, haizibi. Jabar ni kuziba, haitoiziba kama kuziba ufa. Unajua ufa sio? Kama labda ukuta una ufa huu ukaenda ukaziba ziba, ama kitu kina ufa ukaenda ukaziba. Sasa haizibi damu wala kitu kingine, yani hata ukachinja haitoziba ile makosa ya kufanya nini? Ya kuacha nguzo wala chochote kingine, lazima ile nguzo uitekeleze. Asema shekhe, wa thalathatu min al-arkani, na tatu katika zile nguzo, la tafutuhu madama hayyan, hazitompita madamu yeye yuko hai, madamu yeye ana uhai, zile nguzo tatu hazifanyi nini? Hazimpiti. Yani utasema time yake utaweza kufanya wakati wowote, yani maana yake utaweza kufanya wakati wowote. Asema wahia, nazo ni nini hizo? Asema at-tawafu, ni tawafu, kule kutufu, kule kutufu al-Kaaba. Hata ikiwacha baada ya mwezi hajatufu, tumwambia tufu sasa, haina neno. Sawa eh? Wasayu na nini? Na sa'i, kwenda Safa na Marwa ile. Kwa mfano yeye zile siku za Eid alikuwa afaa kwenda kufanya sa'i, hakufanya. Tuambie usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Waweza kufanya sasa hata kama baada ya wiki mbili, baada ya mwezi, fanya. Wal halqu na nini? Na kunyoa. Na kunyoa. Wewe hujafanya, fanya baada ya mwezi, baada ya miezi miwili, haina neno, lazima ufanye. Tumeelewana eh? Tamam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni makruhu lau mtu atangoja mpaka zile ayamu tashriki zitaisha, zile siku tatu zile, tarehe 11, 12, 13 zikiisha, angoje mpaka ziishe, kisha ndo afanye kwa mfano tawafu ama anyoe, ni makruhu. Ukichelewesha mpaka pale itakuwa sasa umefanya nini? Makruhu. Sawa. Ama la ilaha illa Muhammadur Rasulullah, akifanya tu mambo mawili, akifanya mambo mawili tutamwambia umevuka ama umetoka katika ihramu nusu. Manake kuna mambo ambayo ni haramu. Mtu akiwa katika ihramu kuna mambo ambayo ni haramu. Mtu hafai kupaka mafuta mazuri, hafai kupaka mafuta kwenye nywele zake, hafai kutumia sabuni ambayo ina harufu nzuri, hafai kuvaa nguo ambayo imeshonwa, mwanamume hafai kuvaa nguo ambayo imeshonwa. Mtu hafai kumbusu mkewe, hafai kufanya machezo ya, yani mambo ya mapenzi na nani? Na mke wake, hafai. Haya yote hafai. Sasa ukifanya mambo mawili katika haya mambo matatu, ukitufu, ukanyoa na ukafanya sa'i, ama ukafanya sa'i na ukanyoa, umebakisha tawafu peke yake, sio? Basi itakuwa wewe ni kama umejivua kutoka na ihramu, lakini nusu. Kumaanisha kuna mambo inakuwa sasa unaweza kufanya na kuna mambo bado jambo ambalo umekatazwa ni yale machezo na mke wako. Lile peke yake ndo limebaki mpaka umalize matendo yote ya nini? Ya hija, ndo lile utaweza kufanya. Ama ukimaliza tu mawili katika haya matatu ambayo tumeyataja, tawaf, sa'i na nini? Na kunyoa. Ukifanya tu mawili, tutakwambia wewe una ruhusa ya kupaka mafuta mazuri, una ruhusa ya kupaka mafuta kwenye nywele, una ruhusa ya kuvaa nguo unayotaka, lakini hufai kumwingilia mke wako. Hufai kumwingilia mke wako. Ukimaliza kutufu, khalas, twende kazi. Unao ruhusa ya kufanya nini? Ya kumwingilia mke wako. Tumeelewa na maana?
Kia bado uko kule kule.
Hata ukiwa bado uko kule kule. Hata ukiwa bado uko kule. Madamu umemaliza hivi haya matendo yote.
Oh, yani shamaliza mambo yako nini yote.
Sawa? Ushamaliza mambo yako ya hija. Sawa? Haya. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ama Arafa. Arafa ikimpita mtu bahati yake mbaya sana. Siona yeye amesema mambo matatu hayampiti. Hatomponyoka yani. Wakati wote anaweza kufanya. Tumetaja Arafa sisi. Tumesema tawaf, sa'i na kunyoa, sio? Arafa atafanyaje? Kwa mfano mtu ameshatia nia ya hija. Mara siku ya Arafa hakwenda, amepitikiwa, amelala, amepitikiwa, akija kishtuka imefika alfajiri. Do, time ya Arafa ishakuisha. Si naambia time ya Arafa isha lini? Ile alfajiri siku ya kuchinja. Ikipika alfajiri do ujue Arafa ishampita. Atafanyaje mtu kama yule? Twamwambia wewe madamu Arafa inkupita, basi bahati yako mbaya. Utafanya haya yalobakia. Utafanya haya yalobakia. Wajibu ufanye haya yalobakia. Lakini ujue mwaka ujao lazima ufanye hija. Mwaka ujao lazima ulipe hija.
Yani ustadhi, nifahamishe hapo mahali.
Naam, naam.
Yani Arafa ni Arafa, yani ile huko haiswali kule.
Sikuswali, uenda kusimama kule. Kuna sehemu watu wanakwenda kusimama inaitwa Arafa.
Anaanza kusimama saa ngapi?
Wafaa kusimama kutoka adhuhuri, kutoka wakati wa adhuhuri tarehe 9, ile siku ya Arafa, tarehe 9 ya Dhulhijja ile ndo Arafa. Waenda pale baada ya dhuhuri. Waketi hata ukiketi dakika moja. Hii tushapita tukazungumza. Hata ukiketi dakika moja, lakini tukasema bora uketi part ya mchana na part ya usiku. Keti labda nusu saa mchana mpaka na nusu saa usiku. Yani kabla ya magharibi kwa nusu saa wewe uko kule na ingie mpaka baada ya maghrib. Uketi kule.
Tuseme imesimama nusu mchana pia usiku pia
Ndio nakwambia ukisimama hata dakika moja inatosha.
Sasa hata alfajiri ikipitiwa haina shida.
Wewe hata dakika moja ukisimama pale Arafa kisha uende zako imetosha. Sasa niliposema kuwa imempita, maana yake ni kuwa yeye hakwenda Arafa kabisa. Imefika alfajiri akiulizwa, mbona bwana wewe vipi hujaenda Arafa? Ah bwana ninapitikiwa, nilikuwa nimelala kutoka jana adhuhuri mpaka leo alfajiri nimelala. Tutamwambia pole bwana, Arafa imekufanya nini? Imekuponyoka, imekupita. Sasa utafanyaje? Kwa sababu huko bado uko katika ihramu, utafanyaje na time ya Arafa imekwisha? Hata ukaenda Arafa sasa hakuna nini? Hakuna faida. Utafanyaje? Haya, atafanya haya yaliyobakia. Atafanya tawafu. Sawa? Afanyaje? Afanye sa'i na anyoe. Sawa? Kisha tumwambia mwaka ujao wafanya zile ndo ujivue kutokana na ihram. Ndo ujitoe kutokana na nini? Ihram. Lakini mwaka ujao lazima afanye nini? Alipe ile hija. Lazima ile hija ailipe.
Wengine wamesimama ya mchana,
Haya, sasa uwezo hana hiyo mwaka.
Sasa atangoja mpaka atakapopata uwezo.
ngoja, wengine wamesimama ya mchana, ile usiku wamepitikiwa.
Haina neno, sinakwambia haina neno. Haina neno, nakwambia akisimama hata dakika moja. Amiri,
Ushalipa.
Hakuna maneno yanaongelewa pale, ni watu tu kwenda pale kusema tu.
Kuna maeneo huwa kuna shekhe mmoja mara nyingine anazungumza mawaidha na nini, wao wenyewe huwa wanachaguana kule sijui. Na huwa watu wako kivyao kivyao, yani kwa mfano nyinyi watu wa Kenya mtakuwa mna mahema yenu, matenti yenu, mtaketi pale, kutakuwa na shekhe yuko hapa mawaidha. Mara nyingine ni mawaidha, mara nyingine mwasoma Qur'ani, mwafanyiana kama niyo dawa na nini na nini. Ingawa kule hata itakuwa msema hata si hutosema kama khuruji, lakini ni ibada.
Ni kama iko kuruji tu, haiko kuruji watu,
Yani pale ni sehemu watu wafanya ibada. Pale ni sehemu watu wafanya nini?
haiko kuruji watu.
Ibada. Tumeelewana? Kisha asema shekhe, wa man taraka shay'an, soma. Wa man taraka shay'an.
Waman taraka shay'an min
Min alwajibati.
alwajibati sahha hajjuhu walazimahu damun wa alayhi ithmun in lam yu'dhar.
Damun.
Waman taraka shay'an min al-sunani fala shay'un alayhi
Fala shay'a alayhi.
walakin
Tafutuhu fadila.
tafutuhu al-fadila.
Naam. Fadila. Naam. Asema sasa shekhe, hii haya yote tushatanguliza, tushasema, lakini tukariri tu. Asema waman taraka shay'an min alwajibati, na mtu akiacha kitu katika zile wajibati. Tushasema ukiacha nguzo haji haifanyi nini? Haiswihi. Sasa akwambia na mwenye kuacha vitu katika hivi vitu ambavyo ni lazima, wajibati. Asemaje? Swaha hajuhu, hija yake inafanya nini? Inaswihi. Hija yake inafanya nini? Inaswihi. Lakini asema walazima hudamu, na ni lazima afanye nini? Achinje.
Lazima atoe damu, yani achinje. Sawa? Wa alayhi ithmun in lam yu'dhar, na juu ya hiyo yuwapata dhambi ikiwa ameacha bila nini? Bila udhuru. Si bila kuchinja, bila udhuru. Kwa mfano tumemwambia bwana wewe lazima ulale Muzdalifa siku fulani, sio? Hakwenda kulala. Jeuri, kwa nini hukwenda? Ah, sitaki bwana, nasikia uvivu. Wewe huna udhuru. Basi ujue lazima utachinja, ni wajibu uchinje, na juu yake unapata nini? Madhambi. Na juu yake anapata nini? Madhambi. Tumeelewana? Wazi? Haya. Na lau maulama watuambia, lau yeye hatoweza kulala Mina ama Muzdalifa kwa udhuru, hatoweza kulala Mina ama Muzdalifa kwa udhuru moja au nyingine, mgonjwa sijui nini, hakuweza, basi kwanza hana dhambi kwa ajili ana udhuru, na juu yake pia hana damu, si lazima afanye nini? Chinje damu. Lakini zile wajibati zilizobakia akiziwacha, twamwambia hata kama una udhuru lazima ufanye nini? Uchinje. Lazima ufanye nini? Uchinje. Tumeelewana? Haya. Kisha asema waman taraka shay'an minas sunani, na mwenye kuacha kitu katika sunna. Waman taraka shay'an, na mwenye kuacha kitu minas sunani, katika sunna, yani sunna za hija, asema fala shay'a alayhi, basi hakuna kitu cha mwajibu yeye, yani hakuna wajibu afanye. Lakini asema walakin, lakini tafutuhu alfadila, zinampita yeye fadhila nyingi, atakosa fadhila nyingi. Wewe ukiacha kila sunna, ukiacha fadhila umekosa. Kwa mfano kuswali kwenye swala pale, waambiwa ni sunna baada ya kusoma Fatiha usome sura, basi ujue usiposoma swala imeswihi ama haijaswihi, lakini unakosa fadhila nyingi. Waambiwa Muislamu ukiswali finika kichwa, ni sunna kufinika kichwa, si wajibu. Yani ukiswali bila kufinika kichwa swala imefanya nini? Imeswihi. Lakini ukiwacha ni fadhila hizo za kuhepa. Wewe waona sunna ni kitu kidogo, lakini fadhila za kufanya nini? Za kuhepa. Ingekuwa ni biashara, umeambiwa bwana ukifanya jambo kadhaa, nafikiri tulitoa hapa mfano, wewe wauza nguo, zile nguo ingekuwa tu wazipiga marashi kidogo, ingekuwa kuna wateja wengi zaidi. Lakini usipozipiga marashi zitaenda, lakini zitachelewa, hutopata hasara. Zitaenda lakini zitachelewa, hutopata hasara. Utatia marashi ama hutotia? Kwa sababu wataka nini? Wataka wateja wengi. Mbona huku kwenye ibada hatutaki sisi fadhila nyingi? Utasikia mtu akwambia sunna tu. Waswahili sisi tuna tabia hiyo. Ah, si sunna tu. Jamani, sunna ya nani? Ni sunna ya kiongozi wetu. Si sunna tu, ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hizi sunna sisi tunafaa kuzipigania hizi, tuitwaje? Tukhafifishiwe hayo madhambi yetu. Yake tuna madhambi gani? Madhambi mangapi? Tuombe Mwenyezi Mungu anaitwaje?
Nauliza swali.
Tupunguzie hata.
Tunajua kwamba mtu akienda hija madhambi yote hufutwa, ama
Aha.
Utakomea hapo.
Ah, bado na mingi tuendelee.
ustadhi,
Ngoja malize.
mtu akienda hija sisi tunajua kwamba huwa anasamehewa dhambi yake yote.
Aha. Yosamehewa dhambi. Naam. Naam.
Sasa kuna uwezekano wa mtu kwenda kule na asamehewe dhambi?
Naam. Mwenye kusamehewa dhambi ni yule ambaye atahiji kikamilifu. Bwana Mtume asema atarudi kayaumi waladatuhu ummuhu, atarudi kama ile siku ambayo amemzaa mamake, safi kutokana na dhambi. Maulama wanakhtalifiana jamani, si hivyo hivyo tu. Kwanza hapa dhambi zinazosamehewa ni zile dhambi ambazo si za kudhulumu wanadamu wengine. Kama yule mtu ankwenda kuhiji na amedhulumu mtu, tutamwambia pole bwana, pole bwana, madhambi baina yako na Mwenyezi Mungu umefanya nini? Umesamehewa. Lakini madhambi baina yako na wanadamu bado baba, lazima uende ukatake msamaha baba. Tumeelewana? Baadhi ya maulama wanasema madhambi yanayosamehewa ni madhambi madogo madogo. Yani tukisema kayaumi waladatu hummu, kama ile siku aliozaliwa na mamake, yani ukiangalia madhambi madogo madogo. Ama madhambi makubwa makubwa lazima alete nini? Toba. Sawa. Ingawa wengi katika maulama wanasema la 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 la, ni madhambi makubwa na madhambi madogo. Lakini dhambi ambazo zahusiana na wanadamu ni haki, amedhulumu mtu, zile lazima afanye nini? Aende akatake msamaha. Tamam. Na ikiwa mtu hatofanya hija sawa sawa, ameacha acha sunna, ameacha acha wajibati, hizo nguzo zenyewe amezifanya hivyo hivyo nusu nusu, tutamwambia mtu kama huyu, Uwezekano mkubwa ni kwa hatasamehewa. Maanake Bwana Mtume asema yule ambaye atapata haji mabruri, haji mabruri yani haji ambayo ni safi, ambayo haina matusi ndani yake, haina ushindani ndani yake, fala rafatha wala fusuqa wala jidala, hakuna matusi, hakuna kutukanana na watu, hakuna kufanya ufasiki, kufanya madhambi, wala jidala, wala hakuna kufanya mijadala. Mtu amekuja amekututukana, haya marhaba bwana. Mtu amekuja amekuita jina kadha, haya bwana, haya bwana, manake uko katika hija. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji. Mtu asipofanya mambo kama haya, haji yake ikafanya sawa sawa, ndo anarudi kayaum waladathu ummuhu, kama ile siku ambayo mama yake amefanya nini, amemzaa. Wallahu a'lam. Sasa basi, sasa atazungumzia zile muharramati, yani yale mambo ambayo ni haramu ukiwa katika hija ufanye nini, uyafanye. Kuna mambo ni haramu, nafikiri niliwaashiria haya. Asoma, nasema muharramatul ihram wa yahrumu
ويحرم ستر رأس
الرجل
الرجل ووجه المرأة المحرمين
مرأة نعم أو بعضهما
أو بعضهما، وإزالة الظفر والشعر ودهن شعر الرأس
نعم واللحية واللحية
واللحية وتطييب جميع البدن.
جميع البدن. Naam. Endelea. Wayahrumu
ويحرم عقد
aqdu nikahi
النكاح والجماع
wa muqaddimatuhu
والمقدماته وإتلاف كل حيوان
hayawanin barriyin
بري
wahshiyin
وحشي مأكول.
maakulin. Naam.
والمرأة كالرجل في المحرمات.
Fil muharramati. Haya, sasa hapa anazungumzia mambo ambayo ni haramu ukienda hija. Ukiwa kwenye hija kuna vitu bwana hufai kufanya. Atazungumzia baadhi, atazitaja tu hizo baadhi, sio? Yaani mtu sasa atakuwa nayo fikra, atasoma baadaye atajua yani zingine. Asema wayahrumu satru ra'si rajuli, na ni haramu kustiri kichwa cha nani? Cha mwanamume. Ukienda hija hufai kustiri kichwa, uache kichwa wazi. Wayahrumu satru ra'si arrajuli, na ni haramu kustiri kichwa cha nani? Cha mwanamume ukiwa kwenye hija. Haya, wa wajhul mar'ati, na uso wa mwanamke. Angalia, na uso wa mwanamke
Sasa kuangalia
kustiri, kufinika. Kufinika ni haramu kufinika uso wa mwanamke, ni haramu kufinika uso wa mwanamume, na mwanamke ni haramu kufinika nini? Uso wake. Sawa, ukiwa kwenye hija. Almuhrimaini wa wajhul mar'ati almuhrimaini, yani ni haramu kufinika uso wa mwanamume, afwan, kichwa cha mwanamume na uso wa mwanamke. Almuhrimaini, yani watu wawili hawa, yani mwanamume huyu na mwanamume na mwanamke huyu walio katika nini? Ihram, yani walio katika ibada ya hija, au baadhihima, au baadhi yao, yani au baadhi ya kichwa au baadhi ya nini? Uso. Yani si lazima hata kustiri yote, hata kustiri hivi kidogo ni haramu. Uso hata kustiri hivi kidogo ni nini? Ni haramu kwa mwanamke, kwa mwanamume kichwa. Tumeelewana eh? Kustiri ni haramu. Anasema shekhe, wa izalatu dhufuri, na kukata kucha pia ni haramu. Kutoa kucha ni haramu ukiwa kwenye hija. Wadahnu sha'ri ra'si, na ni haramu pia kutia mafuta kwenye nyele za kichwa. Walihya, na nyele za nini? Yani ndevu. Kutia mafuta kwenye kichwa ama ndevu ni haramu, fai. Kisha asema shekhe, watatibu jamii albadani, na kutia manukato mwili mzima, kutia perfume mwili mzima pia ni haramu. Tumeelewana?
Mwili mzima,
ina maana ukiweka sehemu kidogo haina shida.
Pia ni haramu.
mwili wote
Yani mwili wote wewe usi shakuelewa.
Au mili yote
Sawa sawa sawa, vizuri, lakini yes. Tamam. Asema shekhe, wa yahrumu satru ra'si rajuli, wacha turudie ili tushereheshe sasa. Na ni haramu kufinika kichwa cha mwanamume, wa wajhul mar'ati, na uso wa mwanamke. Tamam. Almuhrimaini, wale walio katika ihram, au baadhihima, ama baadhi ya nini? Baadhi ya hiyo kichwa ama uso. Hata kama mtu atachukua Karatasi ambayo ni colorless. Unajua colorless ama transparent. Karatasi kama hii. Karatasi kama hii ukiangalia huku waona upande huu, hii inaitwa transparent. Sio? Ukiweka hapa, je, kichwa kitaonekana ama kionekani?
Itaonekana.
Kitaonekana. Bado ile inahesabiwa kuwa umestiri. Ni haramu pia kutumia kitu kama kile. Yaani ni haramu kufunika hata kama kile kitu uliotumia kufunika mtu anaweza kuona, pia ile ni haramu. Angalia, subhanallah. Sawa eh? Isipokuwa kama kuna dharura, isipokuwa kama kuna nini? Kuna dharura.
Wengine jua na waka,
Jua inawaka sana.
wengine naona kwa mavuli hivi
Sasa wafinika. Mwavuli, wengi wasema mwavuli hata si nini?
sio shida.
Si shida. Mwavuli si shida. Lakini labda mtu bwana hana mwavuli na ana kofia na lile jua linavyompiga mzee ataumia. Basi akafinika kwa ajili ya udhuru. Kwa ajili ya udhuru. Atafinika hatopata dhambi lakini atalipa fidia.
Wengine kuna kama hii hii
Akafinika kama haina hiyo ni kustiri. Akitumia kitambara kama hicho ndo ajue amejistiri, lazima atalipa fidia. Akiwa ana udhuru tutamwambia hana dhambi lakini atalipa nini? Fidia. Ikiwa ana udhuru.
Hiyo fidia nayo ni kuchinja.
Fidia ndio ile mambo ya kuchinja, ni kuchinja. Fidia naye maelezo mengine tofauti. Kila muharama, kila jambo ambalo ni haramu lina fidia yake kando kando, wachinja hivi, wachinja hivi, wafunga siku fulani ama wafanya kazi. Sawa eh? Kwa hivyo hiyo ni kichwa cha mwanamume na sura ya mwanamke ama uso wa mwanamke. Kisha sema wa izalatu dhufri wa sha'ri, pia ni haramu kukata kucha ama kutoa kucha au kutoa nini nyele. Haramu kuja kunyoa nyele. Haramu kula kucha. Mnakumbuka tukisoma, mimi unajua nina tabia ya kula kucha. Sasa alikuwa tukisoma ananiambia wewe utafanya vipi hija ama umra? Manake ni haramu haya. Anaweza kujisahau hata kwa bahati mbaya lazima utatoa fidia. Hata kwa bahati mbaya ukikata kucha bahati mbaya utatoa nini? Fidia. Upate dhambi kama ni kwa bahati mbaya lakini utatoa fidia. Umesahau utatoa fidia. Hata kama upate dhambi. Sawa. Na hii kukata kucha ama kutoa nyele inaweza kusameheka ikiwa labda ile kucha inakuumiza. Mara nyingine unajua kuna kucha za kumea vibaya. Kwa sasa usikia maumivu, basi utakuwa ni ruhusa ufanye nini? Ile kucha uitoe. Ile tu ambayo ya kuudhi ndo una ruhusa kufanya nini? Uitoe. Tumeelewana? Ama mara nyingine inaweza kuwa nywele imemea hapa kwenye macho. Unajua kuna watu mimi nishawahi kuona kuna mtu amemea kinyele hapa kwenye nini? Kwenye macho, na labda kile kinyele kinamuudhi. Na labda kile kinyele kinamuudhi. Basi ile nyele unaweza kuitoa. Ile manake nyele labda ya muudhi aweza kuitoa, haina neno. Sawa, na hakuna fidia na hakuna dhambi. Hakuna fidia, hakuna nini? Dhambi. Tumeelewana?
Haya, sasa kama pengine makwapa yako huwa ni inatoa harufu.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema alhajju ash'atha aghbara. Hija ama yule mwenye kufanya hija ash'atha aghbara, ni mchafu mchafu anjaa vumbi. Na ndio maana hufai kufanya nini? Hufai kupaka manukato. Yaani kwenye hija wewe wataka kubadilisha ile kawaida yako. Kawaida, angalia mambo. Sheikh letu mmoja akisema kawaida wanaume wa Kiislamu lazima huwa amfunika kichwa. Si wajibu lakini sunna. Hata kama mtu si msomi lazima afunike kichwa. Ndio maana ukienda haji uambiwa khalifu ile ada yenu. Mwanamke wa Kiislamu lazima afinike sura. Ndio kawaida. Hata kama tutasema labda kwa madhehebu yetu si lazima mpaka kuwe na fitna na nini na nini na nini ama mambo mengine, lakini kawaida ni kuwa utapata jamii za Kiislamu, jamii za Kiislamu za kisawasawa wamefinika nini? Sura zao. Basi ukienda hija khalifu ile ada, khalifu. Wewe kawaida yako ukiwa nyumbani paka paka manukato mazuri mazuri, ndio kawaida, sio? Ukienda kule la, khalifu ile ada yako, hufai. Sawa? Kwa hivyo lengo pale ni uketi, si lengo uwe waudhi watu kwa harufu mbaya. La la la, uoge. Sawa sawa, jaribu uoge. Tafuta sabuni, kuna sabuni kule mimi nimesikia kuna sabuni khas ambazo hazitoi harufu yoyote. Wameziunda tu kwa ajili ya kule hija na zinakata jasho. Chukua sabuni zile. Chukua sabuni zile, oga nazo. Sawa? Naam. Asema Sheikh wa yahrumu satru ra'si mpaka wapi? Wadahnu sha'ri ra'si wal lihya, na ni haramu kupaka mafuta katika nyele za kichwa na nini? Na ndevu. Bali ni haramu hata kama mtu hana nyele. Mtu ana upara kabisa ame nyele, kisha kaenda kapaka mafuta kwenye nyele. Hata kama mafuta hayana harufu, tumwambie hufai. Hufai. Sawa? Lakini mwili wote mwingine ikiwa atapaka mafuta ambayo hayana harufu, haina neno. Mafuta bora yasiwe na nini? Na harufu, haina neno. Sawa? Kisha asema shekhe watatyibu jamii albadan. Naam.
Na pia katika mambo ambayo ni haramu ni kupaka mafuta mwili mzima ama mwili wote, sehemu yoyote kupaka mafuta ni haramu. Kupaka mafuta ni nini? Ni haramu. Hata katika nguo yake angalia, ni haramu.
Ambayo kuna harufu.
Ukipaka nguo ile haramu, hufai. Ha? Zaidi hata katika chakula usitie vile vyakula vyenye harufu. Kuna vyakula huwa vinawekwa, ama utasema viungo fulani vinatumika kwa ajili ya kufanya chakula kiwe kizuri, harufu nzuri, si kiwe kizuri, iwe harufu yake nzuri, hufai kutumia. Hufai nini? Kutumia. Sawa.
Kwa hivyo huko hakuna kula pilau, hakuna sijui.
Sijui kama pilau, labda pilau, lakini isitiwe nini? Isitiwe manukato, yani isitiwe vile viungo vya kutia harufu nzuri.
Sasa lazima pilau haiwezi tengenezeka mpaka ipatikane hiyo kitunguu saumu nini hiyo ipatikane.
Naam. Sijui kitunguu saumu utasema kwa ajili ya harufu nzuri.
Eh?
Kitunguu saumu unajua yenyewe huwa harufu yake si nzuri.
Ah, lakini ikiwa na utaalamu mtu atajua
Ila da pilau ndio kuna harufu nzuri.
Wallahu alam.
sasa ni pilau na
Almuhim ndio hivyo, almuhim ndio hivyo. Tamam. Asema shekhe, wa yahrumu aqdu nikahi, na ni haramu kufunga ndoa. Haramu kufunga ndoa. Sawa? Waljima'u. Sasa kwanza tutafanya tafsiri kwa Kiswahili kisha tutakuja kueleza kama kawaida. Waljima'u wa muqaddimatuhu, na ni haramu kuundama. Kiswahili tunasema kuundama. Unajua maana kuundama amiri, sio? Kumwingilia mke wako yani. Oh, unajua maana kuundama? Ah, khalas.
Nimesikia hapo, nimefahamu kwa hapa.
Oh, kwa jimaa ndio. Ni haramu kumwingilia mke wako. Wa muqaddimatuhu, na yale vile vitangulizi vya kuundama, vitangulizi vya lile tendo la ndoa na mke wako, vile vitangulizi vile pia ni nini? Ni haramu. Yani labda kumbusu, kushikana naye, kama kushikana ambako kutafikisha kwenye nini? Kwenye kufanya tendo la ndoa, pale ni haramu ikiwa hija. Wa muqaddimatuhu, na vile vitangulizi. Wa itlafu kulli hayawanin, na kuua kila mnyama bariyin, mnyama wa nchi kavu, mnyama wa nchi kavu, wahshiyin, wa nchi kavu na awe ni wahshi, ni yule mnyama si wa kinyumbani, si domestic, sisi tunasema wild animal, yule mnyama ambaye si wa nyumbani. Kwa mfano swara. Swara ni mnyama wa kufugwa, yani si mnyama wa kufugwa nyumbani kikawaida, basi ni haramu. Mnyama yote ambaye si wa kufugwa kawaida nyumbani ni haramu, fanya nini? Umuue. Sawa. Maakulin, ikiwa anafanya nini? Analika yule mnyama, analiwa, mnyama wa kuliwa. Maakulin yani yule mnyama wa kuliwa. Kisha asema shekhe, amalizia asema wal mar'atu karrajuli fil muharramat, na mwanamke ni kama mwanamume katika hayo mambo ambayo ni haramu. Wal mar'atu karrajuli fil muharramat, na mwanamke ni kama mwanamume katika hivi vitu vya haramu, isipokuwa vitu kadhaa tutavibainisha haraka haraka. Sasa wacha turudie tushereheshe. Asema wa yahrumu aqdu nikahi, na ni haramu akdi kufunga ndoa, akdi ya kufunga ndoa ni haramu. Sawa. Ni haramu mtu aoe, ni haramu mtu aozeshe, hata ni haramu mtu awe ni wakili, hata ni haramu mtu awe ni nani? Wakili. Wajua bwana, angalia, iza kwa mimi nataka kuoa lakini nimesafiri, Mungu ametupa fursa, tumeenda kusoma sehemu mbali, nataka kuoa, nikampigia Maro, Maro bwana, wacha bwana mimi nikuwakilishe wewe uoe badili yangu, huko kuna nyumba fulani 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 nilikuwa tushaposa, harusi itakuwa siku fulani, lakini mimi naenda kusoma, basi wewe nenda, nimekuwakilisha uniolee. Huyu aweza kwenda pale ile nikaha akubali kwa niaba ya nani? Kwa niaba yangu, asema bwana, mmekubali kumuolelea nani? Fulani kwa niaba ya fulani, kwa niaba ya Ahmad labda. Awezekana. Ikiwa mimi niko kwenye hija na nikafanya hivyo haisihi. Kwa hivyo kwa kifupi, jambo lolote linalohusiana na kufunga ndoa haramu, kata, haifai. Sawa? Na hii hata kwenye umra ni haramu, eh? Asema shekhe, waljimaa wa muqaddimatuhu, na mambo mengine ambayo ni haramu ni kumwingilia mke wako pamoja na vile vitangulizi vya nini? Vya jimai, pia vile ni nini? Ni haramu. Tamam. Mwenye kumwingilia mke wake kabla ya kufanya ile tahalluli ya kwanza. Tahalluli ya kwanza ni nini? Jua sikubainisha tahalluli ya kwanza. Mtu akimwingilia mke wake akiwa anajua hii hukumu na ameingia, amemwingilia akiwa anajua hukumu na anakumbuka kwa kwenye hija, kabla ya tahalluli ya kwanza. Tahalluli ya kwanza ni nini? Mwakumbuka tulisema kuna vitu vitatu akivifanya itakuwa sasa ashatoka kwenye ibada ya hija, atakuwa amejivua kutokana na ihramu. Hilo ndo neno lilotumia. Atakuwa amejivua kutokana na nini? Na ihram. Kule kujivua kutokana na ihram kunaitwa at-tahallul. Kunaitwa at-tahallul. Utakuwa wewe umejivua kama ushatoka kwenye ibada ya hija, kama ushatoka kwenye ibada ya nini? Ya hija. Sasa lau mtu Atamwingilia mke wake kabla ya kufanya hii tahalluli, hija yake ashaiharibu. Hija yake ashafanya nini? Ashaiharibu, na lazima aimalize alafu alipe mwaka ujao. Tumeelewana? Hii ni akiwa atakuwa hajajivua, hajafanya yale matendo. Unajua kuna vitu vitatu nilisema ukivifanya khalas utakuwa ushajivua kutoka na ihram. Tukasema ukifanya viwili utakuwa umejivua baadhi ya sasa ikiwa yeye amefanya kabla ya kufanya hivi viwili, amemwingilia mke wake kabla ya kufanya hivi viwili, tumwambia wewe basi boss, ushaharibu hija yako na lazima uimalize, na mwaka ujao lazima ufanye nini? Ulipe. Lakini ikiwa atamwingilia mke wake baada ya ile tahalluli ya kwanza, akiwa atamwingilia mke wake baada ya tahalluli ya kwanza. Nini maana tahalluli ya kwanza? Yani ashafanya vile vitu viwili, imebaki tu kunyoa, imebaki tu kufanya nini? Kunyoa. Tumwambia haya, usiwe na wasiwasi. Sasa wewe lazima uchinje, lazima ufanye nini? Uchinje, na hija yako haujaiharibu, hija yako haujaiharibu. Tumeelewana majana?
Umeelewana? Yaani baada ya kufanya tawafu na sa'i
Labda ashafanya tawafu na sa'i, imebaki tu kunyoa, imebaki tu kunyoa. Tumwambia wewe usiwe na wasiwasi, hija yako iko sawa, lakini hili umefanya ni haramu, utafanya nini? Utachinja. Tuko pamoja?
na hizi tawafu wasai na halq lazima uvifuatishike.
Halq. Si lazima fuatane. Nilitaja kitambo nikamwambia si lazima. Tamam. Kisha asema shekhe, wa itlafu kulli hayawani, naam, na ni haramu kuua kila mnyama ambaye ni bari, ni mnyama unaitwaje? Wa nchi kavu. Sawa, si mnyama wa baharini. Mnyama wa baharini una ruhusa. Sawa? Wahshi, mnyama ambaye ni wa kufanya nini? Ambaye haleleki. Yani utasema labda wanyama pori, unaitwa wanyama pori ama? Wanyama pori labda. Tamam, maakulin, mwenye kuliwa. Kwa hivyo kama kumuua simba, simba haliwi, sio, haina neno. Kuwa wanyama ambao hawaliwi haina neno. Tamam.
Sasa kwa hivyo ni wa nyumbani ruhusa.
Wa nyumbani ruhusa kula. Lakini angalia ndege. Ndege hawa wanaitwaje sisi kwa lugha yetu tunasema madushi. Unajua madushi? Wale ndege ambao wanafugwa fugwa.
Oh, kama njiwa
Njiwa, yani njiwa. Wengine hutumia neno njiwa, sio? Wale wajua asli wale hawaitwi ni wanyama wa kinyumbani wale. Wale hukumu yao ni wanyama pori. Kwa hivyo kama wale hufai kuwa
Wale wanyama pori pia.
asili yao
wale hukumu yao ni hukumu ya wanyama pori.
kama bata vile wote ni asili.
Kwa hivyo hufai hata kuwala wakati ule na nini na nini na nini.
Hata bata
Bata ni mnyama wa kinyumbani.
nadhani njiwa.
Bata kama kuku. Bata kama kuku. Bata kama kuku.
Na nasikia huwa hiyo siku ambao hufai ku nani, hata wale ambao hawako katika hija pia nasikia haifai.
Sawa. Kama ni Maka na Madina hufai. Kama ni Maka na Madina hufai. Sawa. Lakini nje ya Maka unaweza, wale ambao hawako kwenye hija. Lakini ikiwa wewe maelezo ya vitabu vikubwa. Lakini ikiwa wewe utamwambia, kwa mfano sasa mimi siko kwenye hija, mara yuko kwenye hija, mara hafai kuchinja na hatuko Maka labda, mara akaniashiria mimi, akaniambia oe, umeona ule mnyama mzee, lau utamwinda takuwa vizuri. Mimi nikaenda nikamwinda, haifai. Kwa sababu alionambia nani? Alioniashiria nani? Ni mtu ambaye yuko kwenye hija. Shaelewa? Lakini mimi nikaenda mwenyewe tu, wewe hujaniambia kitu, nikaenda nikamwinda, nikampata, nikamchinja, twaweza kula, wewe pia waweza kula, haina neno. Kwa ajili nimemchinja mimi mwenyewe, nimemwinda mimi mwenyewe. Tumeelewana?
Na vipi pia kukata mti wowote pengine?
Kukata mti pia ni haramu. Ndio nilikuwa hizo tutataja mwisho. Tutataja mwisho. Kabla tutaje hizo, acha tumalize ibara ya Sheikh. Anasema wal mar'atu karrajuli fil muharramati, na mwanamke ni kama mwanamume katika mambo ya haramu, hafai kuyafanya. Sawa? Haya. Sasa kuna mambo ambayo ni muharramati ya Sheikh hajayataja, tutayataja haraka haraka. Kwa mfano kukata miti. Kukata miti pia ni haramu. Kukata miti ni haramu Kuvaa nguo ambazo zimeshonwa pia ni haramu.
Kama kuku mvua kushona ni kama ipi?
Kama hiyo kanzu ni haramu.
Oh,
Kikoi hicho cha kuzunguka pia ni haramu.
kule
Ukiwa kwenye hija, si kule tu.
yani hai kwenye hija. Sasa unavaa nguo gani?
Ukiwa kwenye hija si wafaa ile hii kama hii haramu, yani wafunga chini kama inakuwa kama kikoi hivi.
Unafunga chini na juu.
Ni ruhusa uvae belt.
Belti ya
Belt ili uzuie, haina neno. Basi. Sawa. Kisha na
Ikifunguka si shida sana ile, pengine imefunguka ni tabu sana bana.
Si umevaa belti, ukivaa belti haifunguki.
Ana
Sasa belti wewe hauna, haukuvaa belti.
Sasa utafuta belti, sio?
lazima atavaa,
Oh, kwa hivyo belti ni kama lazima tuseme.
Utafuta.
maanake atafunga wewe.
Na ndani hakuna hata ile costume ya hakuna kuvaa ile.
Ndani hakuna kitu. Hakuna. Huvai. Huvai suruali, huvai kitu. Nakwambia wakhalifu ada kabisa pale hija.
Ah, kweli uko tofauti.
Kweli iko tofauti. Sawa. Lakini hii ni kwa mwanamume. Hii ya kuvaa ni kwa nani? Mwanamke aweza kuvaa nguo za kawaida. Bali ni aula avae nguo za kawaida. Sasa mwanamke atavaa vipi kama vile anavaa mwanamume? Manake mwanamume akivaa bega laweza kuonekana hali nyingine, kama unavyosema aweza kuanguka wakati wowote bahati mbaya. Sasa ile ni izara kwa mwanamke, sio? Naam. Sawa eh? Kisha katika mambo ambayo ni haramu pia ni kuchukua kitu chochote kutoka haramu upeleke kwingine, kando ya maji ya Zamzam. Tukue mtanga tupeleke kwingine, ati nitaka baraka, baraka ya mtanga wa haram. Haramu, haramu. Uende pale Maka kuna mchanga pale, watakuchukua ati nitaka baraka. Baraka zako muombe Mungu upate baraka, lakini kuchukua ule mchanga uutoe pale Maka ni haramu. Ule mchanga ni ardhi ile, ni ardhi ni ya pale, na ile ni ya Waislamu wote. Hakuna ruhusa ya wewe kuchukua utoke nao uende sehemu nyingine.
Hata kama umemaliza hija kabisa ndo sasa ndo unatoka useme sasa
Hata kama umemaliza hija. Ati nachukua niende nao kwetu, nitabaruku nao, nitakuwa nina mtanga wa mtanga wa Maka.
nionyeshe nini imetoka Maka hii.
Hakuna, hakuna, hakuna. Haifai. Sawa eh? Tamam. Kisha sasa mpaka hapa haina neno.
Lakini kununua vitu vya kule haina shida.
Naam, haina neno. Mpaka hapa takuwa sasa tumemaliza ibada. Tumezungumzia swala, tumezungumzia shahada, tukazungumzia mambo ya imani, sio? Tukazungumzia swala, tukazungumzia saum, tukazungumzia zaka, na sasa tumemaliza hija. Sasa shekhe ataingia katika mambo muhimu sana, na kihakika hii ni rai tu ya baadhi ya mashekhe zetu, na mimi pia naona ingawa sisi hatustahiki kuwa na rai, au hakika mambo tuseme hakuna haja, yani ndio hakika hatustahiki kuwa na rai, yani man antum hata yakuna lakum indi, sisi ni nani hata tu ati tuna rai na sisi ati kama wanazuoni wana rai pia ati sisi tuna rai. Kihakika hatufai kuwa na rai, lakini tuliloliona kwa mashehe zetu ni kuwa hiki kipande kinachokuja ndo kipande ambacho twaweza kusema waumini wa zama zetu twahitaji zaidi. Manake ni kipande ambacho tutazungumzia nafsi zetu, na hapa ndo kuna shida kubwa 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 sana, kama tutakavyoona tukitaja maasi ya nyoyo, kama tutakavyoona tukitaja itwaje taa za nyoyo, kama tutakavyoona, kwa sababu kuna Waislamu wengi waswali. Kwanza tukifanya kama itwaje statistics, labda duniani tuko Waislamu karibu bilioni 2, ni kupiga tu yani kwa kukaribia takriban bilioni ngapi? 2. Lau tutafuatilia wanaoswali ni kidogo sana kulinganisha kwa bilioni 2. Hapa Mombasa Waislamu wanaoswali na wasoswali gani ndio wengi?
Wengi ndio hawaswali.
Wengi ndio hawafanyi nini? Hawaswali.
Tuseme kama robo sasa.
Kama robo ndio waswali, sio? Haya, tuseme robo wanaswali, robo hao hao wakipata pesa waenda hija, robo hao hao wanafunga swaumu, sawa? Katika hao robo, tuambiane ukweli, katika hao robo wale ambao wanaswali hawa wangapi hawana kibri? Hawana kibri hata kidogo. Yani yeye yajiona yeye ndo mtu muovu kabisa duniani. Wangapi?
Kidogo sana, kidogo.
Kidogo. Tuseme yani moja
Moja kwa ngapi? Waweza kusema moja kwa elfu ama hata zaidi ya hapo. Labda mtu mmoja kwa Waislamu 1000 ndo kweli yeye hana kibri. Na tukisema hana kibri ni hivi, hata niwape mfano. Tukisema hana kibri, hata niwape mfano. Tutakuja kuzungumzia. Nawapa tu mfano. Tukisema hana kibri, hana chembe cha kibri. Huyu ni mtu akiona mtu mkubwa yuamini huyu ni mtu bora kuliko mimi. Kwa sababu gani ni mtu bora kuliko mimi? Amemwabudu Mungu kabla yangu. Hiyo ndo fikra alionayo. Huyo ndo mtu hana kibri. Akimwona mtoto mdogo yasema huyu mtoto mdogo ni bora kuliko mimi. Kwa sababu gani? Huyu mimi nimemaasi Mungu mara nyingi kuliko huyu, umri wangu mwingi, kwa hivyo mimi nimemaasi Mungu kuliko huyu. Ndo mtu ambaye hana kibri. Huyu ni mtu ambaye kama yeye ni Mwarabu aona Mwafrika na Mwarabu hakuna nini tofauti. Huyu ndo mtu hana kibri. Sasa muonaje, Waislamu wangapi kweli hawana kibri?
Kidogo.
Ndo tukasema mtihani mkubwa ni hapa.
Mtihani mkubwa ndio hapo.
Haya ndo mambo kihakika twahitaji zaidi. Kuna mambo hapa tutataja, mambo ya yaqini, mambo kuwa na tawakuli, mambo gani? Haya mambo yote lau tukiwa nayo utapata hakuna mtu yacha swala.
Manake ukiwa na yakini na siku ya Kiyama, kwa mfano tumeketi hapa, wewe wajua, kwa mfano sisi watu watatu hapa, kila wakati wewe wajua bwana Ahmad yuaniangalia, Ahmed yafanya nini? Yuaniangalia kila wakati. Utaswali vipi? Utaacha swala? Hutoacha swala kwa ajili wajua Ahmed yafanya nini? Yukuangalia, utaona haya, bwana yule Ahmed atasema bwana huyu haswali. Sasa kila muumini atakuwa na yakini kuwa Mungu yuamwona, ataacha swala kweli? Akiwa yuamuadhimisha Mungu anavyostahili kuadhimishwa Mungu, ataacha swala kweli? Manake kila wakati Mungu yuatuona, sio? Lakini kwa nini kuna watu wanaacha swala? Kwa nini watu wanaacha swala? Watu waacha swala kwa sababu ile taadhima ya Mungu haipo. Sasa haya masomo ama hii, yani hiki kipande kilichobakia ni kipande ambacho chafungamana na mambo kama haya. Sawa? Kipande chafungamana na mambo kama atazungumzia kwanza moyo, azungumzie maasi ya moyo, kisha azungumzie ibada ama taa za moyo, kisha sasa ataenda viungo vilivyobakia azungumzie maasi. Ili huyu alosoma hiki kitabu, alosoma namna ya kuswali, ushajua wana kuswali eh? Ushasoma namna ya kufunga, ushajua namna ya kufunga eh? Ushajua namna ya kufanya hija, ushajua namna ya kufanya zaka. Basi jua wewe kama ushakuwa sasa faqihi, yani si faqihi sasa, lakini yani ushakuwa mtu ambaye unajua namna ya kufanya ibada. Sasa kuna vitu lazima uviepuke, vitu vyenyewe ndo hivi atavitaja inshallah. Tumeelewana eh? Haya. Wacha tusikie adhana, tuombe ule adhini kisha tutaendelea inshallah. Tamam, sasa ataingia katika hifdhul qalbi min almaasi. Asema shekhe, hifdhul qalbi min almaasi, kuhifadhi moyo kutokana na nini? Na maasia. Soma. Asema wa hifdhul
وحفظ القلب من المعاصي واجب على كل مسلم،
wajibun ala kulli muslimin.
وكذا حفظ الأعضاء السبعة
Fardhu ainin
فرض عين على كل مسلم.
ala kulli muslimin.
فمن معاصي القلب الشك
Ashaku fi llahi ta'ala.
في الله تعالى،
Wal amnu,
والأمن من مكر الله، والقنوط من رحمة الله تعالى،
naam. Ta'ala. Watakabburu.
والتكبر على عباد الله تعالى، والرياء والعجب بطاعة الله
Bitaati llahi ta'ala.
تعالى،
Haya, mpaka hapo. Ama walhasadu, sawa basi maliza walhasadu.
والحسد والحقد على عباد الله
Ala kwako ni ibadillah ama abidillah?
عبيد الله.
Abidillah, sio? Wa maana alhasad inshallah tutaendelea kesho. Yani ama wacha kwanza tujaribu hizi maana naona time imeenda. Asema shekhe, wa hifdhul qalbi min almaasi wajibun ala kulli muslimin, na kuhifadhi nyoyo kutokana na maasiya ni wajibu wa kila nani? Wa kila Muislamu. Haya ndugu zanguni, tuambiane kweli, mara ngapi katika maisha yetu tumesikia mashehe wakizungumzia kuhifadhi ama wakizungumzia maasi ya nyoyo? Ambalo ni jambo la wajibu. Sisi watu wa siku hizi maasi ya nyoyo yameenea sana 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 sana, tusidanganyane, yameenea na tutayataja na tutaona namna yalivyoenea. Na kama tulivyosema ni katika mambo ambayo yametupwa katika zama zetu katika umma. Sisi ni watu ambao tunaitwa madiyuna. Sisi ni madiyuna. Unajua madiyuna nini? Yani materialistic. Materialistic. Yani twaona vitu ukiona dhahiri yake ndio nini? Ndio tunavipa kipaumbele. Yule mwenye kuswali sana tumeona kwa yuko msikitini sana ndio tunam. La, muhimu zaidi ni nini? Ni moyo. Muhimu zaidi ni moyo. Nyoyo zetu zikoje? Sisi tulipowepa kipaumbele mambo ya dhahir, mambo ambayo ni materials, yani materialistic, sisi tulivyokuwa hivyo tukasahau nini? Nyoyo zetu. Utaona mwanadamu siku hizi akiombeleza watu, ama kwa mfano akiwekwa aswalishe, op, swala ya magharibi atairefusha, atakusomea Yasini kwenye swala ya magharibi, tena atakupigia, atakughania ile Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, yani ile Qur'ani ataipiga kisawa sawa, lakini akiswali ile magharibi kwake nyumbani, dakika mbili pa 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 pa, ashamaliza. Kwa nini? Mbona mbele ya watu tumefanya uzuri?
Onyesha, kujionyesha
Aha. Kuwa sisi hatujali nyoyo zetu, sisi tuwajali kile wanachokiona nani?
wanadamu.
Watu.
Haya ni katika mashakil tulionayo. Haya ni katika mashakil tulionayo. Utapata mwanadamu kheri zote anazofanya zajulikana, lakini hakuna hata shari moja anayofanya yajulikana. Akifanya shari anafanya nini? Anaficha. Akifanya kheri anadhihirisha. Kwa nini kheri ndo azidhihirisha bwana? Shari uzidhihirishe bwana. Yaani wewe Mungu uko radhi aone shari yako, huko radhi wanadamu waone shari yako, lakini kheri yako wataka kila mwanadamu aone. Hujatosheka na kuonekana na Mungu. Shida iko wapi? Kwenye nyoyo. Sasa kutoa haya maradhi ya moyo ni wajibu wa kila mu'min, kama tutakavyoona hapa inshallah. Kila maradhi, kila maasi itakuwa tukikumbuka, tutaja na hadithi ya kuonyesha kwa yale maasi lazima tuyafanye, tuyatoe. Asema shekhe, wakadha hifdhul a'dha'i as-sab'a, vile vile kuhifadhi viungo saba, vile vile kuhifadhi viungo saba fardhu ainin, ni faradhi ya kila Muislamu. Fardhu ainin ni faradhi ain, yani kwa kila Muislamu, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu. Na kuhifadhi viungo saba, hata vitaja yeye viungo saba, sawa, hata vitaja. Na hii kihakika ndo jihadi kubwa. Hii ndo nini? Ndo jihadi kubwa. Kuna hadithi ambayo ni dhaifu. Maswahaba walikuwa wametoka kwenye jihadi, wakafika karibu na kuingia Madina, Bwana Mtume akasema, tumetoka kwenye jihadi ndogo, sasa tuenda kwenye jihadi kubwa. Jihadi yenyewe ni kusafisha nyoyo zetu, ni kutengeza nyoyo zetu. Hadithi yenyewe ni dhaifu, hatukatai. Hadithi yenyewe nini? Ni dhaifu, lakini maulama wasema maana yake ni kweli. Maana yake ni kweli, kwa sababu mtu aweza kupigana na mtu mwingine kafiri akiwa tu shujaa ataweza kupigana naye, lakini mtu ambaye aweza kupigana na nafsi yake, akubali kwa yeye ni mkosa, ajinyenyekee, akubali kuwa mimi ndo muovu katika wanadamu wote, mimi ndo muovu hapa, tuko msikitini watu wema, hata kama mimi ndo nimeketi mbele natoa darasa, mimi ni muovu kuliko hawa wanaonisikiza darasa, mpaka afike kiwango cha kukubali hili jambo ndani ya moyo wake. Pale yahitaji ushujaa zaidi kuliko yule mwenye kwenda kupigana na jihadi, kupigana na wasoko wa Waislamu wakiwa katika vita. Basi hii ndio jihadi kubwa. Lau utamwambia mtu bwana nenda kaswali, ni rahisi yeye kwenda kuswali ama si rahisi? Rahisi. Lakini mwambie mtu bwana lazima uhalifu ama lazima ukubali. Wewe bwana una pesa, wewe bwana waswali kila siku, kabla ya alfajiri huwa waamka kwa jisaji moja waswali. Lazima ukubali kuwa yule ambaye haswali usiku mzima yeye bora kukuliko wewe, ama aweza kuwa ni bora kuliko wewe. Si ati yeye bora, lakini aweza kuwa ni bora kukuliko. Yani kwa kifupi nikwambie hivi, usijione bora kuliko yeye. Wewe waswali tarawehe, yeye aswali tarawehe, linketi tu nyumbani baada ya kula futari ameketi tu nyumbani. Wewe lazima usijione kuwa wewe bora kuliko yeye. Usijione bora kuliko yeye. Ukiwa wajiona wewe bora kuliko yeye kwa ajili ya zile swala zako, basi ujue wewe una shida kwenye nafsi yako.